Karibu sana kwenye CFI the podcast, yani Campus Friday Icon Podcast. Hapa ni tunapata wasaa wa kuzungumza na kupiga stori mbalimbali kuhusiana na maisha ya wanachuo, na leo nimekuletea daktari mtaalam wa kinywa na meno. Karibu sana Bwana Yona kwenye Campus Friday Icon Podcast.
Asante.
Feel free, feel at home kushare na sisi, kupiga stori nyingi sana zinazohusiana na mambo mbalimbali hususan maisha ya wanachuo, na specifically leo, mpenzi mtazamaji wa Campus Friday Icon Podcast, tunazungumzia kitu hiki hapa kinaonekana kinaitwa Kinywa Salama Initiative. Kinywa Salama Initiative tunasema ni Health Smiles, Health Lives. Kiingereza hicho, mpenzi mtazamaji. Kwa kwanza, mwanzo kabisa, Yona, labda mtu ambaye anakutazama au anakuona kwa mara ya kwanza hajawahi kukusikia au kukuona sehemu yote ile, Yona ni nani? Who is Yona?
Ni swali ambalo liko very technical. Majina yangu ni Yona John Musa. Yona ni mwanafunzi wa udaktari wa afya ya kinywa na meno. Yes. Natamani kuendelea kusema sana lakini naomba kwanza niishie hapo.
Yona John Musa, majina fulani hivi short and clear, yamekaa fulani hivi, ni hayana complication nyingi.
Musa.
Hivi unadhani kwa nini uliitwa Yona? Kwa sababu labda ulipewa majukumu na Mungu labda ukakimbia, au kwa nini ushawahi kujua kwa nini uliitwa Yona?
Naweza nikasema kwamba Yona ni jina ambalo nilijichagulia.
Yeah, ukaanza kutuokota ulijichagulia kwa misingi ipi?
Yes, kwa sababu kama umesikiliza majina yangu yalivyo, ni Yona John Musa.
Musa. Yeah.
Hiyo Musa ina double S, inamaanisha ni Musa ya Musa.
Ah.
Kwa hiyo nikisema Yona John ni majina niliyojichagulia ni kwamba mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo ni Muislamu, lakini sasa hivi ni Mkristo ambaye nilijichagulia mwenyewe kama jina. Kwa hiyo ni majina niliyojichagulia na niliyachagua kwa sababu ya historia ya Yona ilinivutia.
So
Baba yake, baba yake. Yona ni kama mimi fulani hivi, nilikuwa nakimbia vitu fulani lakini mwisho wa siku lazima nifanye.
ukaamua kuvifanya.
So
Yeah. Tunafahamu kuwa kijana au binadamu kwa asili yake huwa ni mtu ambaye anazaliwa au amekuja duniani kwa ajili ya purpose fulani. Labda Yona, tukimzungumzia vizuri Yona, wewe una history, yani tupe kidogo background yako, yani labda tuseme education background na side hustles kwa ujumla.
Yeah, okay. Education wise nimekuwa na safari ndefu kidogo. Nimeanza safari yangu ya elimu Kenya, nimesoma Kenya kwa muda mrefu kidogo. Nikapata bahati ya kufika sekondari Kenya, lakini nika pull back nikarudi tena Tanzania. So kulikuwa na ups and downs nyingi, lakini mwisho wa siku we thank God tuko Muhimbili.
Ukajikuta uko hapa. Yeah. Karibu sana kwenye Campus Friday Icon Podcast kwa mara nyingine tena. Power, energy na desire ya kufanya vitu huwa ina determine sana sehemu ambayo mtu anafika. Ya wewe kama wewe kwa upande wako wewe, Kinywa Salama Initiative ni nini? By the way, mwenyewe naiona hapa lakini sifahamu kwa undani zaidi details zake zinazohusiana na Kinywa Salama Initiative. Ulipata wapi wazo, ulipata wapi labda support na ule uthubutu wa kusema kwamba sasa mimi hapa naingia kuanzisha initiative yangu?
Nianze nyuma kidogo.
Throwback.
Throwback kidogo.
Yeah.
Turudi tukiwa, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 7 kama sio wa 8.
Hiyo mwaka jana.
Yes. No, I'll get there.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni kama sio mwezi wa 7 wa 8 2018.
Oh, kitambo sana.
Yeah, way back kabisa.
Yeah.
Ndio nilikutana na kakangu mmoja ambaye anaitwa William Makeo. Mimi nimesoma shule ambayo ilikuwa shule ya kata. So you know the likes shule za kata kuna wale icon wa shule. Yani ile unaambiwaga kuna rekodi ya mtu fulani haijawahi kuvunjwa.
Icons, yeah. Kuvunjwa, yeah.
Kwa hiyo mimi nikawa na ile shauku kwamba okay, nitaivunja hiyo rekodi. Actually sio rekodi kubwa. Unajua si shule za kata mtu akipata hadi ya 10, hiyo ni rekodi tayari.
10, ya kutosha.
So Nilikuwa na hiyo shauku, nilikuwa namsikia huyo mtu anaitwa William Makere, William Makere, lakini nilikuwa simfahamu. Sasa huo hicho kipindi 2017, 2018 mwezi wa 7 wa 8 ndio tunakutana naye. Ametoka zake Msuka kipindi hicho kwa moto, ana wani yake ya 7 pale. So amekuja kutufundisha pale, ikatokea zile selection za kuja chuo zikatoka. Akachaguliwa kuja kusoma Doctor of Dentistry.
Yeah, DDS wanaita.
The first time mimi naisikia hiyo course. Sasa mimi nilikuwa na ndoto zangu za kwenda kusoma diploma ya macho. That was my dream.
Yeah.
Sijui kama ilikuwa ndoto yangu kweli, kwa sababu I think I'm very happy hapa nilipo. So alikuwa very close na mimi kwa sababu nilikuwa namwambia mimi nataka kuvunja rekodi yako bro. Guess what? Tumaliza NECTA, sikuvunja rekodi yake. Iliniuma sana. Lakini yes, nilifaulu.
Ukuvunja, lakini ulifanikiwa, yeah, ulifaulu vizuri, yeah.
Nasemaga nilifaulu vizuri na ilikuwa ndoto yangu nisome Minaki Pwani. Lakini pia hiyo ndoto haikutimia. Nikachaguliwa shule ya kata tena ambayo ilikuwa ya mwisho kitaifa 2019.
Yeah.
Shule moja inaitwa Nyamunga High School.
Ah, okay.
Nitaitaja kila siku, yani nitaitaja kila siku hiyo shule.
Yeah, nishai kuisikia.
Ilikuwa ya mwisho kitaifa. Na nadhani hii ilikuwa ni sehemu ya kubadilisha maisha yangu. Nilipofika pale Nyamunga tulikuwa wanafunzi 82. Lakini kati ya wale wanafunzi walihama zaidi ya wanafunzi 37.
Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja pia alichaguliwa, sikumbuki ilikuwa mwaka gani, alichaguliwa pia hiyo shule lakini alihama. Sasa sikuelewa.
Asante. Sababu ilikuwa ya mwisho kitaifa. Kwa hiyo nilivyokuwa pale nikawa na ile jamii ya watu wa pale, kwa sababu shule ilikuwa ipo kisiwani and stuff like that. So tukawa tunatengeneza familia. So watu wakawa wananiuliza, una ndoto ya kuwa nani? Naambia mimi nina ndoto ya kuwa DDS.
DDS.
Natamani kuanzisha taasisi yangu ya dental. Sikuwa najua chochote kuhusu DDS, lakini nilikuwa nasema tu natamani kuanzisha kitu cha dental, kwa sababu nilikuwa nikisema DDS watu wanajua ni nickname.
Natamani kuanzisha,
So nikajua okay, hiki kitu hakina publicity, hakina exposure ya kutosha. So mimi nikienda nikifanikiwa kuwa DDS, lazima nitaanzisha kitu ambacho kita create awareness kwenye jamii yangu.
yeah.
So that's it, that's how it started. Nikafika MUHAS. Tusogeze mbele haraka haraka story.
To make it short.
Yeah, to make it short, nikaingia first year, nikagombea kuwa treasurer, nani general secretary wa Tanzania Dental Student Association. Na hiyo pia ilinipush sana kuona kwamba jamii yetu inahitaji elimu, inahitaji kubadilishiwa ile perception kwamba dentistry ni kitu cha kujificha, ni kitu cha chumbani. So that's where it started. Nikaanza kucreate, nikaanza kutengeneza team, lakini mimi ndoto yangu ilikuwa tofauti na watu wengine, kwamba nilitaka kutengeneza chombo ambacho kitakutanisha watu kutoka kada tofauti tofauti kutengeneza kitu ambacho kinaipush dentistry.
Tofauti. Yeah.
So that's how tukaanzisha Kinywa Salama, ambayo ndani yake kuna watu kada tofauti tofauti including non-health courses wapo ndani ya Kinywa Salama. So that's it. That's the story behind.
Okay, turudi kwenye swala la afya ya kinywa.
Ndio.
Linachukuliwa ni Kitanzania linachukuliwa kama haipewi kipaumbele sana.
Ndio.
Kwa at least sasa hivi naona kidogo efforts zinafanyika, ila kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa haipewi kipaumbele sana. Unadhani ni kwa nini ile awareness ya watu inakuwa ni ndogo sana?
Cha kwanza ambacho mimi na huwa nasema kila napoenda ni kwamba adui wa sisi wa Afrika ni sisi Afrika wenyewe.
Sisi wenyewe. Yeah.
Maadui wa dentistry ni madentist wenyewe. Kwa nini nasema hivyo? Hatuwezi kukipa kipaumbele kitu ambacho nyie ambao mnakifanya chumbani.
Hamko mstari wa mbele expose kwa watu.
Yaani nyie mnaokifanya, you are not proud of what you're doing, you are not exposing dentistry to the community, kwa sababu dunia ya leo ni dunia ya demand and supply.
Yeah.
Ukishindwa ku create demand ya kitu chako, then hatuhitaji utusupply hicho kitu. Kwa ili uweze kuuza kitu chochote, lazima ufanyeje? Lazima ukitengeneze demand, ukionyeshe thamani yake.
Demand.
So na nadhani saa hizi kidogo tumeanza kuona damu changa zinaingia na zinaleta mabadiliko makubwa. Kama umeweza kusema kwamba efforts zinafanyika, ni kweli efforts zinafanyika. Kwa mara ya kwanza tunaona tunatoka kwenye jarida la WHO linazungumzia oral health ya Tanzania.
Na tunaona ya.
Kwa hiyo efforts zinafanyika na tunamshukuru Mungu kwamba sasa watu wameanza kuona.
Na kuna swali wanajiuliza binafsi mwenyewe, nilikuwa najiuliza toka muda mrefu sana.
Ndio.
Hivi mwanadamu au binadamu wa kawaida anatakiwa apige mswaki mara ngapi kwa siku? Au hamna principle ile kwamba inatakiwa nipige mswaki mara ngapi kwa siku?
Unajua hii ya kwamba binadamu wa kawaida anatakiwa apige mswaki mara ngapi kwa siku? Mimi nitakuuliza swali rahisi.
Naam.
Binadamu anatakiwa aoge mara ngapi kwa siku?
Mi naamini wanasema angalau mara tatu kwa siku, lakini kuoga bwana ni swala, kuoga tunasema ni non-union matter, ni swala binafsi ambalo mtu yeye anaweza
Au ngoja nikukatize. Au mpaka pale utakapohisi umechafuka.
Kuna watu wanachukulia hivyo kwamba nimechafuka ngoja nikaoge.
Yeah, kwa hiyo
Kuna yule mwingine asubuhi ngoja nioge, mchana ngoja nioge na jioni nioge. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni non-union matter, ni ambalo kila mtu anaamua kulingana na utashi wake.
ndio. Kwa hiyo mimi nimeuliza hilo swali intentionally kabisa kwa sababu watu wengi wanapiga mswaki mara moja.
Yeah.
Huo ni ukweli. Na hiyo mara moja ni kama anatoka.
Yeah, kweli kabisa.
Yaani ile umeamka leo upo ghetto tu, hauna harakati, upo nyumbani kwako, hautoki ufanye. Watu wapige mswaki. Mtu anaweza akapush siku nzima bila kupiga mswaki.
Siku nzima inapita
Kwa hiyo mswaki kawaida unatakiwa upige angalau mara mbili. Kwa hiyo ni asubuhi angalau mara mbili.
kwa siku. Hiyo ni angalau yani. Yeah.
Asubuhi kabla, no, asubuhi baada ya kula.
Yaani unamaanisha ile baada ya breakfast.
Baada ya breakfast upige mswaki.
Lakini wengi huwa tunapiga tu ile pap naamka zangu na au ndo Afrika.
Nitakwambia sababu ni nini pia. Yeah, it's very interesting. No, sio Afrika, nitakupa sababu. Na jioni kabla ya kufanyaje?
Kabla ya kulala.
Kabla ya kulala. Maana yake umemaliza kula, umepiga mswaki. Unajua kwa nini tunapiga mswaki? Tunapiga mswaki kusafisha jino, kuondoa yale mabaki ya chakula.
Yeah. Mabaki chakula.
Maana yake ukiondoa yale mabaki ya chakula, umezinyima zile bakteria au vile vimelea vilivyoko mdomoni kwako kufanya chochote. Kwa sababu kunapokuwepo na mabaki ya chakula, unazipa nafasi kufanya decomposition ya kile chakula.
Chochote ya.
Ndio kinaleta ile harufu mbaya. Kile kitu unavyokisikia, ile hali unaisikia mdomoni ukiamka asubuhi, ukipiga mswaki vizuri usiku, ukiamka asubuhi huwezi kuisikia. Kwa hiyo utaweza kunywa chai.
Huwezi chai.
Lakini sasa watu wanashindwa kwa sababu usiku hajasafisha kinywa chake. Binafsi mimi nakunywa kwanza chai, namaliza ndo nafanya usafi wa kinywa, kwa sababu usiku unazingatia.
Chai yote.
Lakini usiku pia unapigaje mswaki? Wangapi wana floss? Wangapi wana tongue cleaner? Wangapi wana interdental brush? Wachache sana. Tuna mswaki wetu fulani mgumu, hapa hapa hapa, dakika moja umeingia kulala.
Shamaliza.
Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo inatakiwa angalau mara mbili.
Na
Ukiweza mara tatu vizuri zaidi.
naam, hii ni Campus Friday Icon Podcast. Kuna turudi kwenye issue ya uwezo wa kuthubutu kufanya kitu. Umeniambia kwamba role model wako ni Benjamin Fernandes.
Yes.
Benjamin Fernandes bwana alikataa bonge moja la deal la kufanya kazi, nadhani ilikuwa ni Google. Alikataa kufanya kazi Google, alikuwa analipwa mamilioni ya pesa nyingi sana.
Yeah.
Na huenda angejoin pale angefanya kazi angekuwa analipwa sana, lakini akadeny, akakataa, akasema anaenda kuanzisha kampuni yake ya Nala. And by the way tunamuona maono yake yalikuwa ni makubwa mpaka sasa hivi Nala inafanya vizuri. Tumeona juzi juzi amepost amenunua, anaita Hood, Grey Hood, amenunua gari fulani vikali la Tesla nini na ana mafanikio. Unafikiri wewe unaweza ukakutana na opportunity ambayo ni kubwa lakini ukaachana nayo ukaamua kufanya kitu ambacho una vision nacho?
Nadhani hakuna opportunity kubwa duniani kama ku fulfill your purpose. And that's what Benjamin did. Alichokifanya yeye ni kufulfill purpose yake.
Purpose yake
Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kikubwa au kuna opportunity kubwa duniani kama hiyo.
kubwa.
Yeah, yani kwangu mimi that's what inspired me na mkubali sana Benji kwa sababu ya hicho kitu kwamba purpose alokuwa nayo ni kubwa kuliko ile ajira. Kwa mfano ngoja nikuulize. Benji Fernandes kaanzisha Nala. Kuna watu wangapi wanafanya kazi Nala?
Kwa sasa hivi ni watu wengi sana. Najua ni watu wengi sana, ila wengi sana.
Asante. Nala ina hao watu ambao wanafanya kazi Nala, watu wangapi wanawategemea?
Watu wengi.
You can imagine that's what purpose is. Yani kwamba Benji angeenda kule kwenye ajira angekuwa yeye tu.
Angenufaika peke yake kama yeye.
Yes. Lakini kwa ku come up na kitu ambacho kina fulfill ile purpose yake, kwanza wewe mwenyewe binafsi unakuwa na furaha, lakini unaweza pia ku impact maisha ya watu wengine.
Maisha yake.
So that's it.
Kwa hiyo tukirudi hapa kwenye Kinywa Salama Initiative. Hebu tuanzie, tupitishe kuanzia mwanzo mpaka inafikia sehemu hii hapa. Nilikuwa napitia ni kitu kilichonimotivate mimi kufanya session hii na wewe, nilipitia pitia toka mwanzo kabisa, nilikuwa naona Kinywa Salama Initiative, Kinywa Salama Initiative ilianza before, nadhani utaniweka clear kama nimekosea, ilianza before then baadaye official launching yake ikafanyika baadaye. Nikawa naona official launching Kinywa Salama Initiative. Sasa nikawa najiuliza who is the man behind this, na nashukuru Mungu nikaja nikapata access ya kukufikia na tupitishe kuanzia mwanzo mpaka ilipo sasa hivi Kinywa Salama Initiative ni nini. Kuna mtu mwingine unajua anaweza kana anajiuliza, initiative. Unajua kuna hivi vitu vinachanganya sana. Kuna initiative, kuna organization, alafu kuna nini nyingine? Kuna foundation ya vitu kama hivyo vinachanganya sana.
Yeah. Ni majina tu, ni namna ya majina, lakini Kinywa Salama Initiative ni yaani unajua nikianzaga kuzungumzia Kinywa Salama huwa nakuwa emotional. Hebu ngoja nijaribu nisiwe emotional. Kinywa Salama Initiative is a non-governmental organization. Kwa ni shirika kabisa ambalo sio la serikali na limeanzishwa na Tanzania au Watanzania, vijana Tanzania, actually under 25 wote ambao wameanzisha Kinywa Salama.
Sio la kiserikali. Yeah, chachu ya kuleta mabadiliko. Yeah.
Ni vijana wadogo ambao walitizama kwenye taifa lenye watu zaidi ya milioni 60 ambalo lina organization moja tu ya kinywa na meno ambayo ndio ya Kitanzania. Sema moja ndio hiyo ya Kitanzania, lakini tunayo shirika lingine ambalo ni la nje ambalo linafanya kazi pia kwenye hiyo space ya afya ya kinywa na meno.
La nchi.
Kwa hiyo tuliangalia kwamba Watanzania wapo milioni 60 na wangapi wanafikiwa na hii elimu? Tukaona hapana. Tunafanyaje sisi kama vijana kuonyesha mchango wetu kwenye taifa? Kwa sababu kama wewe ni msomi na hauwezi kuitumia elimu yako kubadilisha maisha ya watu wako, basi wewe sio msomi.
Elimu yako haijakusaidia
Yes. Kwa hiyo tukasema basi kwa sababu sisi tumepata nafasi ya kusomeshwa na pesa za Watanzania, basi turudishe pia kwa Watanzania.
kwa Watanzania wenyewe.
Kwa hiyo tukaamua kuanzisha kitu kinaitwa Kinywa Salama. Umeniuliza kwamba ilianza alafu tunakuja kuona uzinduzi. Yes.
Baadaye sana
Yeah. Kinywa Salama imeanza movement 2022.
2022, miaka miwili iliyopita.
2022, yes, 2 years back. Ilianza kama a personal move ya Yona. Yona alikuwa akienda kwenye shule anafanya interviews, anajaribu kutoa elimu as a personal initiative. Lakini baadaye namshukuru jamaa mmoja hivi, actually ni mwalimu wa Genesis Schools, kaka Imani, siwezi kumsahau, aliniambia kwamba naiona ndoto yako, naiona vision yako, lakini ukienda mwenyewe hutafika.
Yeah. Kubwa.
Hebu fikiria kitu kikubwa zaidi ya hicho. Aliniambia hayo maneno, nakumbuka ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 12 2022.
Hiyo mwaka gani?
Ndio aliniambia hiyo kauli. Yaani nilikaa nikatafakari nikasema ana point. Sasa nikaa najiuliza, where do I start? Mwanafunzi ndo kwanza nakumbuka kipindi hicho ndo kwanza nimeingia mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili wa medical school, kila mtu anaufahamu, kila mtu anaufahamu.
Ni gumu.
Ndo mwaka wa moto kuliko miaka yote. Then unatakiwa uanzishe organization, huna pesa, huna watu wanaokuamini, na by that time nilikuwa sijui nisemeje, lakini nilikuwa na mambo mengi sana. Unajua kuna wale vijana ambao wana mambo mengi.
Harakati.
Ya nimeingia chuo, simjui mtu yoyote kutoka shuleni kwetu, niko mimi mwenyewe hapa. Kwa hiyo najaribu kujuana juana na watu, kwa nilikuwa na harakati nyingi. Niliogopa sana watu hawawezi kunielewa. Lakini namshukuru Mungu kuna baadhi ya watu nitatamani niwataje kwa majina kama naruhusiwa.
Ya, unaweza kutaja
Kuna binti mmoja anaitwa Margaret Samuel Shanga. Mungu ambariki huko alipo. Ni mtu ambaye alikuwa mtu wangu wa kwanza kumshirikisha this idea. Akaniambia utafanyaje? By the way, hasomi hata dentistry, ni mtu anasoma mambo ya medicine. Nikamwambia mimi nafikiria kuwa na kitu ambacho kitaleta watu wote on board. Itamleta seremala, itamleta daktari, itamleta mfamasia, yani kila mtu, lakini tuwe na ajenda moja, afya ya kinywa na meno.
mtu yoyote moja.
Kwa hiyo akasema okay, tuanze kurecruit watu. Tukaanza kuwatafuta watu. Yaani unatafuta marafiki, unashare naye ile idea, unampa mawazo, mwisho wa siku nikaweza kutengeneza team ya watu watano. Yes, kutengeneza team ya watu watano. Nakumbuka nilikuwa na mtu mmoja wa public health, mtu mmoja wa medicine, mtu mmoja wa BMLS na watu wawili wa dentistry. Tukaanzia hapo. Baadaye nikamleta on board mtu mmoja wa fedha kutoka CBE.
And he's doing good, ndio administrator wetu wa Kinywa Salama. Kwa hiyo tukamove, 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 ilivyofika mwezi wa 6 mtu akaniambia sasa unaenda vizuri, lakini usipojulikana serikalini ni kasheshe.
Itakuwa ngumu
Ehe, kuna milango haitafunguka.
kufunguka mapema ya.
Yes, kama haujasajili. Sasa hapo ndo tunakaa chini tena. Sajili kidogo, mifumo yetu ya serikali nadhani inafahamika, kuna mambo mengi sana.
Ya bureaucratic procedures complication, yeah.
Kuna ukiwa kijana unaulizwa, wewe kijana mwanafunzi utawezaje kurun organization, unajua principles organization. Lakini namshukuru mentor wangu anaitwa Kaka Farhan, siku zote ananiambia kwamba hauhitaji kuwa perfect, utajifunza the process. Kwa hiyo ndio jibu ambalo nilikuwa nakupa kwamba ukioverlook ile aspect ya mimi kuwa mwanafunzi, hebu angalia kitu ambacho tunakipeleka kwenye jamii, angalia uhitaji wa hiki kitu kwenye jamii, alafu ndo uje overwrite kwamba mimi ni mwanafunzi siwezi kukifanya, kwa sababu kitendo cha kuwa tuna hiyo ndoto kama mwanafunzi tayari inamaanisha naweza kukifanya.
Fine.
Yes, namshukuru Mungu, mwezi wa 10 tarehe 30 nilitumia email kwenda kuangalia, nikakuta kwamba Kinywa Salama has been officially registered.
Registered. How was the feeling?
It was one of my best best moments kwenye maisha yangu binafsi, kwa sababu niliambiwa kwamba itachukua muda mrefu, unaweza usisajili, wewe ni mwanafunzi.
Yeah. Muda mrefu, kata tamaa sijui nini ya.
Yes, na of course wakatishaji tamaa, nawaambieni jamani, hebu tuacheni kukatisha tamaa vijana. Watu wanakatisha sana tamaa, unajua.
Sana.
Lakini ilipofika hiyo siku tukatazama pale, actually niliificha ile taarifa kwa members wangu kwa sababu usajili unatoka, mimi ni mwanafunzi unajua, tarehe 30 hamna hata buku kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo hata pesa ya kwenda kuchukua cheti Dodoma sina.
Au na
Umeona? Nakumbuka nilimpigia simu Margaret na wenzangu kwenye timu, tulifanya video call, nikamwambia jamani, nimesajiliwa ila wanapenda kuniita MD, managing director. Nikamwambia MD hana hela, tunafanyaje? Kumbuka wale vijana walichanga pesa, walichangia nauli, nikaenda mpaka Dodoma nikachukua cheti cha usajili, tukarudi. Kwa hiyo tulivyorudi sasa tukasema okay, tumesajiliwa.
unafanyaje tena?
Tanzania wanajuaje kwamba hawa watu wapo? Kwa sababu dunia ya leo ni dunia ya taarifa. Unaweza kuwa unafanya kitu kikubwa na vijana wengi kinawakuta. Unaweza kuwa unafanya kitu kikubwa sana lakini hautuonyeshi.
Ni kweli.
Mwisho wa siku kuna mtu anafanya kitu kidogo sana ila anaonyesha, baadaye tunasema fulani anabeba, lakini kwa sababu he's very good at kuonyesha kile anachokifanya. Kwa hiyo tukasema tutafanya uzinduzi.
Uzinduzi rasmi na mkubwa
Na yes, na tukisema tunafanya uzinduzi, hiyo ni mwezi wa 11 tunajadili. Tusiwe na haraka ili tufanye kitu kizuri.
vizuri zaidi.
Tukaanza toka mwezi wa 11 ile uzinduzi wetu umekuja kufanyika mwezi wa 3. Lakini uzinduzi pia ulikuwa na story.
Watatu
Naomba niiseme. Tumefikiria sasa tunafanyaje? Tunatakiwa tumlete mtu ambaye watu wakimuona wanaweza
wakavutika moja kwa moja au waka
Nikaiambia timu yangu balozi wa Uturuki. Walicheka.
Ujue, ngoja nikatishe kwanza. Ujue mwenyewe nilivyoona takie ambassador, nikasema kwanza umewezaje? Yaani unajua hata mwenyewe ningekuwa kwenye timu yako ningecheka.
Yes, walinicheka wakaniambia wewe MD. Hilo jina wanapenda sana kuniambia wewe MD. Hebu acha kuota basi, balozi wa Uturuki unamtoa wapi wewe? Sasa mimi wakati naongea hivyo na mimi mwenyewe nilikuwa sijui, naweza nikasema nilisema tu baada ya kuwa nimeona Dr. Mehmet ni mtu ambaye yuko very enthusiastic na public health. Kwa hiyo nikajua kwa sababu mtu anapenda public health, nikimletea hii idea ya public health lazima ata chip in. Kwa hiyo nakumbuka niliandika email pale, nikajieleza, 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 nikapoa. Pita wiki nzima sijajibiwa. Nikawa nimeanza kufikiria kutafuta mgeni rasmi mwingine.
Mwingine
Ila all of a sudden nikakutana na email kwamba unaweza ukakaribia kwenye ubalozi wetu tuzungumze. Jeez, nilichanganyikiwa. I'm telling you, sikuambia timu yangu. Kwa sababu ngoja kwanza niende ili kama akinikatalia ndio niwe na majibu ya ku.
akinikatalia kuwapa watu.
Kwa hiyo nikaenda kule, nikamuelezea idea yangu, nikamuelezea, nikamuelezea, nikamuelezea. Alikubali pale pale. Akaniambia yes. Uzinduzi wetu ulikuwa umepangwa tarehe 2. Tarehe 2 inafika tarehe 31 ile. Na tarehe 29 kama sio 28, taarifa inatoka ya rais mstaafu
Ah, okay, nakumbuka.
na anazikwa tarehe 2. Na tarehe 2 ndio uzinduzi wetu. Moja kati ya kipindi kigumu nilichowahi kukipitia kufanya maamuzi kama kiongozi kipindi kile.
Nilipigiwa simu na mlezi wangu kaka Farhan, akaniambia hii tunaahirisha. Haijalishi mmejiandaa kiasi gani, haijalishi watu wamesafiri kutoka Tanga, kutoka Mbeya, haijalishi, hii tunaahirisha.
Tunaahirisha. Tunaahirisha.
Na ni moja kati ya siku ambazo nilijibizana naye, sijawahi kujibizana naye, lakini ile siku tulijibizana sana. Ananiambia hapana hii, lakini mwisho wa siku tukaahirisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu tukaja kufanya uzinduzi tarehe 9.
9.
Story nyingine tena ya uzinduzi. Tumeahirisha, tukamtumia email balozi, hajatujibu.
Hapo mnajiuliza, je, anajua bado ni tarehe 2?
Kumbe balozi na yeye alivyoona ule msiba kaondoka moja kwa moja kwenda msibani bila kutuambia. Umeona? Kwa baada ya siku mbili, baada ya msiba siku mbili zimepita, tarehe 4 ndo wananitumia email kusema kwamba tunafurahi sana kuona mmefanyaje, mmeahirisha.
Mmefeel concern ya
Kwa hiyo feel free kutuambia tarehe nyingine tutafika.
tarehe.
Na namshukuru Mungu kweli alifika. So that's it. Hiyo ndio ilikuwa namna tulipoanzia mpaka tulipo.
Ya. Mpenzi mtazamaji, nadhani unaendelea kupata madini na kujifunza vitu vingi zaidi kutoka kwa Yona. Usitoke. Turudi kwenye tabasamu la 2000.
Yeah.
Tabasamu la 2000. Mtu anaweza kaa anajiuliza, tabasamu linauzwa au vipi? Hii sijui ilikuwa ni movement, sijui ilikuwa ni
Tabasamu ni moja kati ya projects ambazo tunazifanya Kinywa Salama. Hiyo Kinywa Salama ina project nyingi sana, ya nyingi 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 ndani yake.
nyingi ndani yake.
Tuna Tabasamu ni moja kati ya project, tuna Kibwetani na Kinywa Salama, project ya Kinywa Salama pia. Lakini pia tuna project moja ambayo hatujaifanya lakini tunaelekea kuifanya ambayo ni ya kufundisha community health workers namna gani ya ku provide oral health education kwenye jamii ili hata kama sisi hatupo waweze kufanya.
Naweza kufanya
Yeah. Lakini pia tuna project nyingine ambayo pia inakuja hivi karibuni ambayo ni ya kuanzisha Kinywa Salama clubs kwenye shule za msingi na sekondari ili waweze kufanya hata kama sisi hatupo. Kwa hiyo tuna project nyingi zinakuja, ila naomba nizungumzie kidogo Tabasamu.
hampo ya Tabasamu la buku mbili, la 2000.
Yes. Tabasamu la 2000 ni hiyo 2000 nitaizungumzia, lakini naomba nianze kwanza na Tabasamu.
Tabasamu
Tabasamu ni project ambayo ndani yake ina component tatu kubwa. Ambayo ya kwanza ni kutoa elimu ya afya ya kinywa na meno mashuleni. Shule za msingi specifically. Yeah. Cha pili kinachofanyika, tuna wa-empower wale wanafunzi na vifaa vya kufanyia mitihani. Kwa hiyo yale madarasa ya mitihani huwa tuna empower na vifaa. Darasa la 4, darasa la 7.
darasa la 7.
Tunatoa daftari ya kusomea, tunatoa vitabu, tunatoa zile clipboards za kufanyia mitihani, tunatoa penseli, kalamu, vifaa vyote kwa ajili ya mwanafunzi. Kwa hiyo tukienda kwenye shule kufanya Tabasamu project tunapeleka hivyo vitu vyote. Lakini pia tuna component ya afya ya akili ndani ya hiyo Tabasamu project.
Tabasamu.
Kwa hiyo tunakuwa na vitu vikubwa vitatu, kwa sababu tunaamini wanafunzi ambao wanaelekea kufanya mitihani huwa wanakuwa kidogo na mushkil kidogo kwenye afya ya akili.
Sana kwa akili inakuwa kidogo ina ya
Kwa hiyo tuna hizo component tatu. So that's Tabasamu. Sasa kwa nini Tabasamu la 2000? Ndio swali ambalo nilikuwa nakutana nalo sana.
ndio, yeah.
Wakati tunafanya Tabasamu ilikuwa way back before tujafanya launch.
Ndio.
Kwa hiyo kama unavyojua sisi ni wanafunzi, hatuna pesa.
Kweli, kweli kabisa.
Tunahitaji kufanya project, tunafanyaje?
Yeah.
Tukasema hapa basi tutafute support. Kwa hiyo support tunaipataje? Tusiweke kiwango kikubwa sana. Tuweke mtoto mmoja 2000.
2000.
Kwa hiyo tunavyosema Tabasamu la 2000 ni kwamba 2000 yako wewe ambao unainunua bando inaweza ikapeleka tabasamu kwa mtoto mmoja.
Moja.
So that's it. Na hiyo kwa nini 2000? Kipindi hicho ndo ile 3000 ina trend.
3000 ya
3000 ilikuwa imetrend. Kwa hiyo sisi tukasema hebu tuingie na msemo wa 2000.
2000.
Na it was very successful. Tuliweza kukusanya almost milioni 1 na kitu. Kwa ilikuwa nzuri.
Wow. Kwa muda gani?
Tulitumia kama wiki tatu kama sio sikosei, wiki tatu.
Wow, congratulations sana.
Nashukuru, kwa sababu ilikuwa kipindi hicho hata hatujasajili. Pesa ilikuwa inakusanywa kwenye namba ya simu ya mtu.
Ya simu
Kwa hiyo tulimshukuru Mungu sana by that time. Lakini Tabasamu season 2 it will gonna be massive.
Kuna fear to start. Unajua japokuwa sijafika mbali sana, lakini kipindi naanza hii podcast nika focus kwamba nitakuwa napiga story kama hivi.
Ndio.
Unajua tuna vitu vingi sana vya kupresent, lakini nilikuwa na ile fear to start.
Yeah.
Uli overcome vipi ile fear to start kwa Ah, ndo naanza rasmi sasa.
Mimi nina kiherehere, naomba niseme.
Posting kiherehere.
Yaani nina kiherehere, yani ile kwa kweli jamani, mimi niko first year mwezi wa 12. Nimeingia mwezi wa 10 chuo.
Miezi miwili tu hiyo.
Miezi miwili tayari nishamtafuta rais wa Tanzania Dental Student Association na nishajitambulisha na nishamwambia mimi nataka kuwa kiongozi na tayari nishawekwa kwenye kamati ya maandalizi ya event. Na miezi miwili chuo. Umeona? Kwa hiyo mimi nikiangalia vitu ambavyo nimeshaanzisha ni vingi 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 huko nyuma.
Sana.
Kwa hiyo binafsi niwe mkweli, hiyo mimi sikuwa.
Kwa hiyo
Hofu yangu mimi sasa haikuwa kuanza. Mimi nilikuwa na hofu tofauti. Bora wewe una hofu tu ya kuanza.
ya kuanza
Mimi hofu yangu ilikuwa how do I sustain this? How do I keep Kinywa Salama relevant mpaka mwisho? Na hicho ndo kinanitesa mimi mpaka leo. Kwamba
consistency.
yes, kwa sababu watu wanakutizama. Kuna watu ambao tayari umewaweka kwenye team wanakuamini. Sasa how do you promise them a future with Kinywa Salama? Hicho ndo kilikuwa kinanipa stress.
Stress.
Ila kwenye kuanzisha, japokuwa vijana wengi tuna hiyo, ila mimi mtu yote akiniuliza na overcome vipi hiyo, huwa najibu moja tu. Start where you are. Utajifunza kwenye process.
Public speaking, events planning na something like organizing skills. Wewe kama kwa upande wako zinakujenga vipi na zinakutia nguvu kwa wewe?
Okay. Bro, ngoja nikwambie kitu. Dunia ya leo, skill moja kati ya skill muhimu ambazo vijana wengi tunakosa, tunaziita soft skill, ni skills za kujieleza. Unajieleza vipi kwenye jamii? How do you address a CEO? How do you address a bank manager? How do you address mwanafunzi? Unamuaddress vipi labda MC, unataka unamfuata MC, unamuaddress vipi mlinzi? Unaona hiyo difference? Yani ukishajua uwezo tu wa kujieleza kwenye dunia ya leo, it's done. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba mimi siogopi kujieleza. Hiyo namshukuru Mungu. Lakini pia kingine ambacho watu wengi najua, wengine wanajua, wengine hawajui, mimi ni MC. Kwa hiyo nimehost events nyingi sana, hata MUHAS hapa nimehost events nyingi tu, na nimeanza kuhost first year, nimeanza kuhost events. Kwa hiyo hicho kinanisaidia sana kwenye kurun mambo yangu, event organizing, event planning. Mimi napenda mitoko sana. Kwa hiyo unajua ni sasa mtu anayekwambia mimi napenda kula, mtu yote anayependa kula lazima apike. Yaani ukiona unapenda kula afu hujui kupika, hilo ni tatizo. Kwa hiyo mimi napenda mitoko.
Tatizo.
Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho nilitakiwa nijifunze ni kujua maeneo. Bro, mimi natokea mkoa, ila da uniambie niandae event yote Dar es Salaam. Ila mimi natokea mkoani.
Unaijua vizuri ya.
Umeona? Kwa hiyo nilifanyaje? Nilikuwa mimi nilipofika nilijua cha kwanza ili uandae events lazima ujifunze, ujue hoteli zote. Hata kama sio zote basi roughly na gharama zao. Naambiaga vijana wangu sababu wakati mwingine pendeza, nenda pale Serena kanywe chai tu.
Itakusaidia.
Yaani hebu jilipue siku moja, unajua zile zinasaidia kwamba ujue okay, kumbe huku tunaingia hivi, huku tunaingia hivi. Kwa mimi hizo skills like organizing, ku coordinate events, kufanya hosting and public speaking and stuff zinanisaidia sana hata kwenye Kinywa Salama ku coordinate.
Na kuna kwa kumalizia, because of time, kuna issue ya personal life
Yeah. Na nimeshangaa mjaniuliza chochote jamani, jamani ngoja niweke sawa hata kwenye audience.
ambavyo umeamua
Jamani mkiniona mimi msione tu Kinywa Salama, Yona is a lot, kuna vitu vingi pia ninafanya out of Kinywa Salama.
Kuna issue ya personal life, kuna issue ya personal life.
Yeah.
Unajua Kinywa Salama imetumeza sana na tumejikuta session nzima tumezungumzia mambo ya Kinywa Salama.
Kweli.
Kuna issue ya personal life.
Ndio.
The way ambavyo umejiportray au umejiweka kwenye jamii inakulimit vipi kuishi maisha yako halisi?
Ni kweli. Kuna changamoto zingine, yani kwa mfano kuna muda unatamani na wewe ufanye utani sana zaidi. Yaani kuna muda kweli you feel like kuna kimimo unaweza ukakiona ukasema, hiki kimimo mbona kama kina unyama hivi, unatamani upost. Lakini sasa kuna image ambayo watu wanaiona, kuna image ambayo watu wanayo kuhusu wewe.
Wanayo ya.
You have to maintain that. Na sio vibaya, you have to maintain that. Lakini sasa kuna the real you ambayo pia hiyo kuna watu ambao wanaipata. Yaani hiyo lazima, yaani kuna wale classmates wako, yani waambie kitu yani. Yaani kwa mfano mimi na wanangu fulani hivi. Actually niliona juzi mlikuwa mnafanya naye interview moja kati ya wanangu, Fred.
Ah, Fred pia, Fred Arts.
Hakuna namna Fred utamwambia I'm a serious guy akuelewe.
So that's it. Inanilimit sana. Nakumbuka kuna siku niliposti nani picha moja nasema tunamshukuru Samia kwa kutupa umeme, then nikafanya utani kidogo pale. It was very serious. Yaani watu walikuwa wananiambia, wewe haufanani hivi vitu sisi, wanasahau kwamba jamani I'm just enjoying my 20s pia.
Yeah.
Kwa hiyo inanilimit sana, lakini natamani watu wakiniona jamani wasione tu Kinywa Salama, wamuone pia Yona. Yeah.
Manchester United inakuumiza kiasi gani?
Kaka, mimi ni moja kati ya watu ambao tuliona ile Manchester Fergie.
Ya kipindi kile ya.
Yaani zile tulikuwa tunaziita Fergie time, sisi tumeziona zile dakika 5 za mwisho Man U anashinda, sisi tumeziona. Mtu anakufa 8-2 pale. Yaani hiyo ni Man U ambayo tumeiona, umeona? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hainiumizi, lakini sasa imefika muda imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Yaani tumezoea sasa kuumia. Unajua kuna kipindi unazoea kuumia, ndo Man U imetufikisha.
Mtafanyaje sasa?
Hamna namna.
Na nyimbo zako bwana, unajua nilikuwa nafuatilia playlist yako, nyimbo zako zimekaa nyimbo za Kikongo sana, Mayday siji nyimbo, yani nyimbo za Kikongo sana au Kifaransa.
Yeah.
Kuna siri gani behind it?
Zina utulivu.
Ah, unapenda?
Yeah. Ni nyimbo zenye utulivu, like kwa mfano ukisikiliza Mayday, ukisikiza Amore ya Levis,
Yeah.
kuna Mbangute, kuna Fudetoi, ni nyimbo fulani hivi yani ya unapoa, unatulia, japokuwa vitu vingine unakuta hatuelewi, kwa hiyo tunaenda tuna translate, lakini napenda sana nyimbo za Kikongo kwa sababu ya hicho kwamba zina utulivu.
Yeah. Fudetoi. Yeah. Zina utulivu.
Alafu pia wanazitaja ni nyimbo za kitajiri.
Yeah.
So ukitaka kuwa tajiri unatakiwa uanze kuzoea vitu kama hivyo pia.
Nyimbo za kiPDG.
Yes.
Kuna sehemu, kuna kitabu kinasema Why Great Leaders Don't Take Yes for an Answer ambacho kimeandikwa na Robert Michael. Uli recommend kwenye sehemu ambao ni kama vitabu ambao umewahi kuvisoma au kuvifuatilia.
Yeah.
Unadhani, swali langu la mwisho kwako ni kwamba unadhani vijana wanapaswa kujifunza uongozi kabla ya kuwa viongozi kwanza, au wanapaswa kuwa viongozi then ndo waanze kujifunza uongozi?
Nadhani kama una passion ya kuwa kiongozi, kwa sababu uongozi unaanza na wewe binafsi kwanza. Kama unaweza kujisimamia wewe binafsi, then mimi ninavyoamini, lakini sijui falsafa za watu wengine, ila mimi naamini kama mtu anaweza kujisimamia yeye, basi anaweza kuwa kiongozi.
Ndio.
Na kama unaweza kuwa kiongozi, unaweza kujifunza uongozi. People make mistakes. Hata wale viongozi wakubwa kabisa wanafanya makosa.
Makosa,
Kwa hiyo huwezi kusubiri kuwa perfect ili uweze kuwa kiongozi, lakini unaweza ukawa kiongozi wa aina yako wewe mwenyewe. Yaani tukakupenda kwa your strength and your weakness. Yaani wewe mwenyewe.
weaknesses.
Kwa hiyo mtu kama ana passion ya kuwa kiongozi, wanasema raha ya ngoma ingia ucheze.
Ingia uicheze.
Ukitaka kuwa kiongozi, ingia. Then utajifunza huko huko.
Bana mtazamaji wa The Campus Friday Icon Podcast, bila shaka leo umejifunza vitu vingi sana, na binafsi mimi nimeenjoy, I'm blessed, nimefahamu vingi kuhusiana na Kinywa Salama Initiative, na naamini you'll have your time kupitia zaidi kuhusiana na Kinywa Salama Initiative, kuhusiana na Yona. Otherwise ulikuwa na mimi Alfo, wanapenda kuniita Osman Bey ama Siara ya Taifa. Nikukaribishe Yona uweze kusema chochote, kitu gani ambacho kimesahaulika ambacho unataka kuwashauri watazamaji wetu na wasikilizaji kwa ujumla, na pia utupe namna ya mtu anaweza kukureach kupitia social media, specifically labda Kinywa Salama Initiative na your personal social media.
Mambo binafsi. Yeah, of course mambo binafsi unajua tena watu ndoa ndoa hizo tuweke vizuri. Jamani, maneno ya mwisho haya. Okay. Neno langu ambalo mimi napenda penda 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 na siku zote huwa naambia watu, especially the youth, vijana, hamna mafanikio rahisi. Yaani hicho ndio kitu napenda kuambia siku zote. Uchawa ni mzuri sana. Kusifia ni kuzuri sana.
Wewe mtu wa maana kabisa.
Yaani ni kuzuri sana, lakini wanasema kwamba people will remember you not for who you are, not for what you did to them, but they will remember you for what you did. Ila watu watakukumbuka Sio kwa kuwa wewe ni fulani, sio kwa kuwa wewe labda umefanya kitu fulani, hapana, lakini watakukumbuka kwa namna ulivyowafanya wao wajisikie. Kwa hiyo hata ukiwa mtu mzuri kiasi gani, kama kuna mtu ulimkosea, yeye atakukumbuka kwa hilo tu, yaani hawezi kukumbuka kwa yale mambo mengine yote uliyoyafanya. Kwa hiyo tujitahidi sana watu watukumbuke kwa kuyagusa maisha yao, watu watukumbuke kwa wema, sio tu kusifia. Yaani unajua kusifia sifia, sisemi kwamba tupinge pia, lakini ninavyosema mimi kusifia, najua unanielewa. Kuna dini mpya sasa hizi inaitwa uchawa.
Yeah.
Hiyo ni dini mpya ya vijana. Lakini you can be great even without being a chawa. You can be great and you can do great things. Kwa hiyo vijana, natamani tuwe na hiyo spirit kwamba tunaweza kufanya vitu vikubwa from scratch mpaka hapa tulipo bila kuwa chawa. It's possible. So that's my word. Lakini one of the things ambacho pia nilitamani uniulize na hujakiuliza ni kwamba kitu gani kinakufurahisha? Jamani, kila mtu kuna kitu kinamfurahisha. Mimi moja ya vitu ambavyo vinanifurahisha ni random text from someone ambaye niligusa maisha yake. Anywhere, iwe
Hapo nakushukuru au kitu fulani kimefanya kazi.
yani like unajua I've been doing, mimi nafanya vitu vingi, naona naambia out of Kinywa Salama mimi nafanya social tours. Nakutana na watu ambao wamekatishwa tamaa huko magerezani. Nakutana na vijana wa form 4 na wa guide kuhusu hizi careers na nini. Nakutana na form 6, unawaelezea difference ya hizi course kwamba ukija huku na hivi na vitu kama hivyo na factor kama zile. Then inapita miaka miwili unakutana na mtu anakuambia thank you, au mtu anakutext tu kwamba bro, mimi niko sehemu fulani, thanks to that. Yani just a random text ulikuwa uitegemei and hivyo yani. So mimi binafsi huwa inanifurahisha. Au unaenda labda somewhere kufanya outreach, unahudumia vijana, then of course unaachaga namba, then baadaye unashangaa tu baada ya muda fulani mtu anakuambia bana, mimi nashukuru siku hizi kidogo tumechangwa kitoe alafu tena.
Yeah.
Huwa inanipa nguvu sana ya kuendelea kupambana.
Nakutia moyo.
Kwa hiyo nawe nikutie moyo, kama kuna mtu ambaye amefanya kitu kizuri kwenye maisha yako, hebu mwambie akiwa bado hai. Usisubiri, mwambie saa hizi, mwambie I appreciate what you did. That's it. Umeniuliza namna ya kunifikia?
Yeah.
Ukitaka usaidizi wowote wa afya ya kinywa na meno kupitia Kinywa Salama, tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo inaruhusiwa kiserikali. Naomba niweke vizuri. Tuna LinkedIn account, tuna X account, tuna Facebook account, tuna Instagram account, tuna WhatsApp channel.
Yeah.
Kote huko tunapatikana. Just write Kinywa Salama. Lakini pia tuna website. Tuna website yetu ya Kinywa Salama Initiative, www.kinywasalama.org. www.kinywasalama.org. Unaweza ukatufikia pia kupitia email yetu info@kinywasalama.org. Kwa hiyo hizo ndo namna ambazo unaweza kufikia. Lakini pia Kinywa Salama tuna namba yetu ya simu ambayo inapatikana kupitia WhatsApp, text na kupiga simu 07 52 54 99 10. Hizo ni namba za Kinywa Salama. Unaweza ukatupata kwenye mitandao yetu, nadhani nimetaja social zetu. Lakini basi kuna wale ambao wana maswali binafsi,
Yeah, wanamtaka Yona mwenyewe kama.
wana shida na Yona. Unaweza pia ukanipata kupitia mitandao yote ya kijamii, Facebook, X, LinkedIn, Instagram, Thread, kote nipo. Andika tu DDS_Yona. DDS_Yona. Napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Lakini ukinitafuta huko ukaona sipatikani, unaweza kunitafuta kwenye namba yangu ya simu 07 644 689 28. Jamani, hiyo ndio mitandao yangu. Nategemea nianze kuona kule kwenye social networks, likes, comments, followers wanaongezeka kwenye social networks za Kinywa Salama, nategemea kuona wanaongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo tukutane kule.
Hilo kuhusiana na hilo sijali, limefika hapa ndo penyewe, na wala usiwaze kabisa. Bana, nikushukuru sana, thanks for your time. I'm happy. Too happy, yeah.
Asanteni sana. Mniite tena siku nyingine mniulize about mimi. Sio mnaniita tu kuhusu Kinywa Salama.